Vipi wakali wa soka, karibu tena hapa Tubone Media, chaneli yako ambayo inakupa stori zote za moto moto za mastaa wa soka Afrika na duniani kiujumla. Leo tuna taarifa nzito sana inayozungumzia kiungo fundi kutoka Uganda Allan Okello ambaye amehusishwa na moja kati ya klabu kubwa hapa Tanzania, Simba. Yaani mashabiki wa Msimbazi kaeni tayari, maana stori hii inaweza kubadili kikosi cha Msimbazi. So kama wewe ni mara ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe chaneli yetu, na hivi ndo vitu ambavyo tunavileta kwenye chaneli yetu. Okay, kabla hatujaenda deep zaidi, ngoja kwanza tumjue kijana Allan Okello. Allan Okello alizaliwa Lira, Uganda mwaka 2004 na sasa ana miaka 25 tu. Ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu, anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji au winga, yani winga ya kushoto, winga ya kulia. Na Allan Okello alianza kung'aa akiwa na timu ya KCCA F ya huko Uganda. Ni moja kati ya vilabu vikubwa sana huko Uganda. Akiwa na umri mdogo tu alishangaza mashabiki na uwezo wake wa kupiga pasi kali za mwisho na kufunga mabao ya mbali. Hapo ndipo akapewa jina la Golden Boy wa Uganda. Huyo ndiye Allan Okello. Baada ya mafanikio makubwa ya KCCA mwaka 2020 alihamia huko Algeria na kujiunga na Paradou FC ya huko Algeria. Huko alipata exposure ya soka ya kibiashara na ushindani mkubwa, na baada ya muda akarudi KCCA kwa mkopo, lakini jina lake likaendelea kuwa gumzo Afrika Mashariki. Kwa ufupi, huyu sio mchezaji wa kawaida, ni star boy kweli, Golden Star wa Uganda. Na ikumbuke Allan Okello amecheza kwenye michuano ya CHAN iliyopita. Sasa hii michuano ndo imempa ung'alishaji zaidi hadi kocha Fadlu Davids anataka kuongeza nguvu pale kwenye eneo la kati na kuto kumtegemea Jean Charles Ahoua ambaye amesema bado hajampatia vitu ambavyo anavitaka. Kwa dili limehamia kwa Allan Okello, na Simba kwa sasa wapo kwenye mchakato wa kujenga kikosi chao kwa nguvu kubwa, sio ligi kuu tu bara, bali ni hata kwenye CAF Champions League, na wanataka kuongeza ubunifu katikati ya uwanja, mtu wa kuunganisha viungo wa ushambuliaji ambaye alikuwa anamtegemea Jean Charles Ahoua, lakini kocha Fadlu ameona kama Allan Okello anamfaa kuongeza nguvu, na hivi ndo vitu ambavyo vinamfanya Allan Okello ambavyo vinamfanya kocha Fadlu Davids kuvutiwa na Allan Okello. Cha kwanza ni ubunifu na creativity yake ya Allan Okello ambaye anakwenda na mpira na anapiga pasi za mwisho ambazo zinajulikana kama killer pass. Na kitu cha pili ambacho kinamfanya Allan Okello, Fadlu Davids avutiwe na Allan Okello ni kasi na maamuzi ya haraka. Allan Okello ana kasi na maamuzi ya haraka na uwezo mkubwa wa kufunga pia. Allan Okello ana uwezo mkubwa sana wa kufunga, na vitu ambavyo vinamuofa Allan Okello kuja Simba ni anaweza kucheza nafasi kama namba 10 wa kutengeneza nafasi za kushambulia, na pia vile vile anaweza kucheza kama winga akisaidia upande wa kulia au kushoto. Lakini kumbuka stori kama hizi huwa na changamoto zake. KCC wana mchukulia kama kipenzi cha mashabiki na bila shaka thamani yake sokoni ni kubwa. Simba itabidi waweke dau nono ili wavunje ngome hiyo. Pia kumbuka Allan Okello anavutiwa na vilabu vikubwa, vikubwa sana vya Afrika Kaskazini, hususan Morocco na Algeria wanamtolea macho, na hii ni baada ya Allan Okello kuwasha moto kwenye michuano ya CHAN, na hii ina maana Simba watalazimika kupambana kwenye soko la usajili na vilabu vyenye pesa nyingi. Afu kuna swali, je, Okello kweli atakuja Tanzania na kuchezea Simba? So kama we ni shabiki hakikisha umeacha comment hapo hapo chini. Na sasa hapo itakuwa wataifanikiwa kumsajili Allan, endapo Simba watafanikiwa kumsajili Allan Okello, hiyo itakuwa signing kubwa sana kutoka Afrika Mashariki na inaweza kuleta sura mpya kabisa Msimbazi. Ni kijana mwenye uwezo mkubwa na mashabiki wa Simba wana furaha sana kumwona mchezaji mkubwa kama Allan Okello. Sasa nawaacha nyinyi mnaona mashabiki wa Simba na soka kiujumla. Je, Allan Okello mtamuona akivaa jezi ya wekundu wa Msimbazi na atakuwa deal sahihi na signing kupoteza muda? Tuambie mawazo yako hapo chini, usisahau kusubscribe hapo Tubone Media, usisahau kulike, kushare na kusubscribe hapo Tubone Media, na hivi ndio vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.